Imani, matendo mema. Imani, imani, imani. Uwe tajiri uwe masikini, nangaliwa imani. Uwe tajiri uwe masikini, nangali.
Nimekwambia naiomba hiyo simu.
Hebu niache nimpelekee mwenye nayo basi, acha tamaa za hivyo mwezi wa Ramadhani jamani.
Eti msimu wa Ramadhani. Simu mimi ndo nimeiokota. Wewe umeiona, alafu unasema unamrudishia mwenye simu. Hicho kitu hakiwezekani. Tena hiyo hela kabisa, umesikia?
Pana kwa kweli.
Jamani nimekwambia naiomba
Vipi hapa? Vipi? Amuoni kama ni mwezi wa Ramadhani? Amuoni? Yaani wewe, yani mnakosa hata imani kidogo ya kujistiri kama watu wanawasikia saizi. Aya, mnagombana nini? Ah, wewe jitande kwanza. Jitande. Waone kwanza. Amuone hata aibu. Tatizo nini?
Si huyu mjinga. Mimi nimeokota simu, eti anataka kuchukua simu arudishe kwa mwenye simu. Yaani mimi nilichukua mali kabisa, mali ya hela, alafu tena nimrudishie mwenye simu. Kaka mimi hicho kitu siwezi. Mimi mwenyewe naitaka sana hela. Naiomba hiyo simu.
Yaani huyu tamaa zake anataka achukue simu akauze. Huu mwezi wa Ramadhani, afu pia mimi nimefunga, eh? Vitu vidogo mimi sitaki vinitoe imani.
Hebu leta hiyo simu. Leta kwanza. Unajua?
Hapa
Jamani. Kwani wao kwa shida gani jamani ji?
michezo hiyo naijua. Yaani sijui kila kibwana chako umekituma hiyo michezo naijua dada. Ile simu nilikuwa naitaka. Siwezi kuiacha hela. Wewe si unajifanya mama huruma sana. Mimi nataka simu.
Mbona vitu vidogo vinataka yani kukutoa imani kabisa? Yaani simu ndio inakufanya wewe una paniki kiasi hicho. Muogope Mungu basi hata kidogo. Huu msimu wa Ramadhani, eh?
Ushaniharibia mimi siku yangu hapa. Ah.
Weji wewe. Ha. Mtoto ana tamaa atakuja kufa kifo kibaya. Yaani haogopi hata mwezi wa Ramadhani jamani. Ah, huyu akiona vitu vikubwa huyu. Hatari.
Uwe tajiri uwe masikini, nangaliwa imani. Ah. Ittaqullah haithuma kunt, ittaqullah haithuma kunt, ittaqullah haithuma.
Yaani nimekuvumilia, nimekuchoka. Kile kiwango changu cha uvumilivu kimepitiliza. Hivi wewe unajitambua kweli? Ni message gani zile unazonitumia mimi usiku?
Kwanza Bi Zakia, asalamu alaikum. Najua una jaziba, lakini dini yetu imetuelimisha na imetueleza vizuri kabisa salamu ni muhimu kwa Waislamu wote. Alafu kitu kingine, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha mimi na wewe leo hapa. Maana nilikuwa sijapata muda wa kuongea na wewe vizuri. Sio kwamba mimi natuma zile message kwamba nataka nikuchezee au nifanye nini. Mimi nataka nikuoe wewe, nataka wewe uwe mke wangu kabisa, mke wangu wa ndoa kabisa.
Muone ulivyokosa haya. Eti unataka unistiri unioe. Mimi nakujua wewe fika tandu na ukoko. Najua taarifa zako zote na ndio maana najitenga na wewe, nakaa mbali na wewe. Usione nakuchekea tu, lakini nakujua fika A to Z. Nia yako chafu naijua, na wewe mchezo wako wote ninao. Wewe umeshazoea kutembea na wanafunzi.
Sio kweli, wewe unanifikiria vibaya tu, lakini mimi nia yangu ni kama nilivyokuelezea tangu mwanzo. Nataka uwe mke wangu. Mimi nataka nikustiri wewe. Dini inaruhusu, mimi naweza nikakuoa hata mwanamke wa pili, wa tatu. Eh?
Nisikilize, ukiendelea nitakujazia watu, na nimefunga, sitaki unitoe kwenye imani tena. Ukiendelea na huo upuuzi wako, nitafika kwako, nitampa taarifa zote mkeo. Ikinifika hapa kwa viongozi wakubwa, chunga.
Basi basi.
Ah, imani, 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 matendo.
We kaka vipi, mbona unanicheka? Au wewe ndio mwizi wa simu yangu?
Kumbe wewe chizi, eh? Tena chizi kabisa. Yaani mimi nilivyokuwa naona umejitanda nikajua labda una stara, basi labda utakuwa mzima, akili zako zitakuwa sawa. Kumbe chizi. Hem, shika kemeo chako. Shika kemeo chako wewe. Wewe vipi wewe?
Yaani kupoteza simu tu umekosa stara zote, yani umekosa hata kujistiri, hata imani una. Wewe unafikiri siku ukipoteza vitu vingine utatoa nini?
Sio kama nimekosa imani kakaangu. Nipo nyumbani nimepigiwa simu mamangu anaumwa sana. Ile natamaki natoka ndo nikadondosha hii simu. Na ndo naenda kumuona mamangu, hata mia sina nauli.
Mamako anaishi wapi? Na ulishi ngapi? Mimi nakupa ila nakukopesha. Shika hii. Hiyo nakukopesha. Mwaka wowote utakayeipata hela yangu naomba unirudishie.
Asante kakaangu, barikiwe. Asante sana.
Imani, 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 matendo mema, imani, imani,
Wewe wewe.
We nini bwana?
Sasa mbona kwa wana jazba za hivyo? Yaani tugombane kwa ajili ya simu, tena sio yangu wala sio yako, ya kuokota tu.
We simu si umeshampa? Aya, kipi unachotaka kwangu?
Jamani, nyie ndugu wawili nini tena? Mbona mnagombana barabarani? Hamuoni kama mnajizalilisha?
Si wewe mshamba? Yaani tumeokota simu, afu yeye anachukua simu anampa mtu kiurahisi. Eti kisa mwezi wa Ramadhani.
Hivi ji, wote badilika lini lakini? Simu sio ya kwako na mwenye nayo amepita, mnamjua kabisa. Kwa nini msimrudishie mwenyewe simu yake? Kwa hiyo unaona sahihi ulichokifanya, si ndio? Na huu mwezi wote huu wa kuchuma, kufanya toba, unafanya madhambi. Hebu mrudie Mungu wako.
Ongea wewe. Maana mimi naongea naonekana mbaya tena. Kitu kidogo tu jazba zote hizi.
Hivi kumbe nyie wote ni wale wale, mnachagua siku za kufanikiwa. Mtakuja mfe maskini nyie.
Yaani mdogo wangu ana tamaa. Yaani ana tamaa, yani sio kawaida. Yaani huyu siku akipata vitu vikubwa, atakuja tu hata si ndugu zake.
Na muwe naye makini haswa, muangalieni. Sio kwa moto ule. Simu tu na sio ya kwake. Wewe, sawa, kwa elimu.
We Manyuka. Manyuka. We Manyuka. Jinyamazishe sana humo ndani, taarifa zako ninazo. Na kama hutaki kutoka na kujazia watu hapa nje mpaka utaniona wa ajabu. Fungua huo mlango. Manyuka. Yaani kumbe unijui eh? Nitakujazia watu hapa nje hutakuja kuniamini. Fungua huo mlango, najua upo ndani.
Hivi unajitambua kweli? Nakuuliza, unajitambua?
Sijitambui eh? Kwa hiyo haya ndo malipo yangu. Haya ndo malipo yangu naye nilipa sasa. Umeshindwa kunivumilia hata kidogo, si ndio?
Haya umeyataka mwenyewe. Na wewe ndio umechagua. Nilikwambia kabisa, chagua kubaki hapa tuendelee na mahusiano au unaenda kwenu ukafunge ili tusiendelee na mahusiano. Ukachagua kwenda kwenu. Sasa mimi mwenzako siwezi kuishi bila mwanamke. Tabia yangu unajua, kulala bila mwanamke siwezi. Kwa hiyo kama umeondoka, nimechukua mtu mwingine ambaye anaweza kukaa naye.
Wewe unajua unavyo
Nitakupiga makofi. Hi? Mai, huwezi kunichanganya hata mara moja. Umechagua kufunga, endelea kufunga. Na mimi ambacho nimekichagua, niache niendelee nacho. Nilikwambia kwa sasa siwezi kukuoa kwa sababu pesa sina. Na wewe ukang'ang'ania ndoa, ikashindikana ukaondoka. Sasa hivi unakuja hapa una force. Hilo haiwezekani. Mbavu.
Manyuka. Manyuka. Manyuka.
Imani, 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 matendo mema, imani, imani, imani.
Tajiri we masikini, nangaliwa imani. Ittaqullah haithuma kunt, ittaqullah haithuma kunt, ittaqullah haithuma kunta.
Mimi nilikuwa na wazo leo.
Wazo lipi?
Maana hizi siku tumekula sana tambi. Sasa mimi nilikuwa nawaza leo tufuturu viazi mbatata.
Ah, sawa, wala haina shida. Hiyo pia imekaa sawa.
Hivi ji, nyumba yote hii ilivyokuwa kubwa, umekosa sehemu ya kula hizo sambusa zako hadi uje ulie hapa? Mbona kwa mtu wa matukio wewe, kwamba hujui kama tumefunga wenzio?
Nani aliyofunga? Wewe ndo umefunga. Kwa umekaa hapa ndo unamdanganya shangazi kwa wewe umefunga. Shangazi huyu hajafunga chochote kile. Mwambie matukio aliyofanya huko barabarani.
Jamani, mmefanya matukio gani? Mbona siwaelewi?
Sikia shangazi, nikwambie. Tulikuwa tunapita mimi na Ji, tukaiona simu. Sasa huyu Ji alivyo na tamaa zake, anataka ile simu kwamba tuchukue twende tukauze. Naambia Ji, acha tusiuze, tutafute mwenye nao tumpe. Anang'ang'ana. Sijui tuiflash, sijui tukaiuze tupate hela.
Ji binti yangu, hii ni dunia. Ina vitu vingi sana. Yaani wewe umezidi sana ukorofi. Mimi nikikwambia na kama mimi nakuonea. Binti yangu, mimi nakupenda na nataka ubadilike. Umeshindwa kufunga Ramadhani. Basi kaa utulie. Lakini leo fujo barabarani, fujo sijui wapi. Mwanangu, utakuja kuuponza siku moja. Badilika Ji, mtoto wangu. Mimi nakupenda shangazi yako.
Sawa shangazi, nyie humu ndani mimi si hamnipendi. Yaani kila ninachokifanya mimi kinaonekana kibaya, ila huyu hapo ndo anafanya vitu vizuri. Sawa, mimi nawaelewa. Endeleeni kukaa hapa.
Imani, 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 matendo mema. Imani, imani, imani. Uwe tajiri uwe masikini, nangaliwa imani. Uwe tajiri uwe masikini.